Wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimetua jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Pamba Jiji FC, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanazihitaji alama tatu muhimu katika huo mchezo na wanahitaji kucheza huo mchezo ambao utapigwa hapo kesho tarehe 22. Kubwa zaidi ni kujiandaa kuelekea mchezo wao wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravo. Lakini kwa upande wa Pamba Jiji FC wanazihitaji alama tatu muhimu. Pamba Jiji ambao wametoka kushinda mchezo wa kwanza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo wa mwisho kabla ya kwenda kunako kalenda ya FIFA kunako timu za taifa, na hivyo hali imerudi kwa kiasi kikubwa kwao kuona kwamba wanaweza kupambana na kuendelea kusimama vyema zaidi kunako msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa upande wa kocha wa Pamba Jiji FC ametoa tathmini yake, lakini zaidi amewapa tahadhari Simba namna ambavyo wanauendea huo mchezo huko jijini Mwanza, kwa sababu Pamba Jiji FC wako tayari na wanazihitaji alama tatu muhimu kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Vile vile Simba tunafahamu ya kwamba wako kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hivyo wanaendelea kuhitaji kupata alama tatu ili kuendelea kujiweka vyema zaidi pale kileleni mwa msimamo mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ili kuhakikisha kwamba gap la pointi kati yao na wapinzani wao haliwi kubwa, kwa sababu ukitazama hadi sasa gepu la Simba pamoja na Yanga ni pointi moja tu, na gepu la Simba pia pamoja na Singida Black Stars ni kama pointi mbili, pamoja na Azam FC ni kama pointi tatu, na hivyo gepu la pointi ni dogo sana. Hivyo ukipoteza alama tatu muhimu ama alama mbili, kuna namna ambavyo mpinzani wako atakuwa imara zaidi kukuzidi wewe. Hivyo Simba wanazihitaji kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu muhimu katika huo mchezo. Maoni yako tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.